Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al-Mujadila aya ya 11, lakini ili tuunganishe na aya zilizopita. Tukitizama katika Surat Al-Mujadila hii kuanzia kisa cha mwanzo cha yule bibi Khawla binti Thalaba aliyekuja kushtaki kwa Mtume SAW sallam, anashtaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba mumeo amemwambia anta alayya kadhari ummi, wewe kama mgongo wa mamangu. Na mtu akisema hivyo amekuwa afanya ithm, dhambi. Na kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui amjibu nini mpaka aliposhuka aya hizi za mwanzo katika sura Al-Mujadila, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia huyu mwanamke ambaye anajadiliana na wewe katika kuhusu maudhui ya mumewe kwa kumwambia kama wewe kama mgongo wa mamangu. Ni jambo ambalo lilikuwa likitumiwa wakati wa ujahili, yaani mwanamke anaachika na kwamba maneno kama haya. Kwa hivyo walitaka kuapply kutabiq ile mila ya kikufur ya ujahili katika Uislamu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hairan, yani kwamba hajui aseme nini wala ajibu nini. Ikabidi taban kama desturi ya aya zinaposhuka zinashuka kwa wakati munasib, kwa tukio lolote lile. Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aya, zikashuka aya hizi, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Naam, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu na majadiliano yenu na mabishano yenu. Kwa hivyo inna Allaha samian basir, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia na mwenye kuona kila kitu. Kwa hiyo maudhu hasa ilipoanza Qur'ani ya sura hii, sura Al-Mujadila, hata kauli yenyewe ikaitwa Mujadila, sura kujadiliana. Al-Mujadila kwa sababu yani kwa dal kasra, Al-Mujadila kwa yule alati tujadilu, mwenye kujadiliana na wewe, tujadiluka. Ikasema Mujadala, na imevuma zaidi kauli sura hii Al-Mujadala, yani majadiliano baina pande mbili. Kwa hivyo wakasema sura Al-Mujadala, wakasema wengine pia Al-Mujadila, wengine wakasema sura hii inaitwa sura Qad Samia kwa sababu imeanza kwa kauli ya Qad Samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Kwa hivyo ikawa maudhu ni majadiliano na mazungumzo baina katika jamii, katika waumini. Kwa hivyo zimekuja hukumu nyingine, maudhu iliyofuatia baada hapa kwamba nini, mazungumzo ya kunong'onezana mnapokuwa watatu au wanne, watano, wawili wakakaa chemba pembeni hivyo wakawa wanazungumza, haya ni makosa, ili yule mwenzao mwingine asisikie. Inakuwa aina ya kudharau, inakuwa aina kwamba nini, hataki yule ashiriki katika mazungumzo haya. Ikiwa hamtaki mwenzenu yuko amekaa pamoja na nyinyi, nendeni mbali kidogo mkazungumze, ikiwa jambo muhimu na lazima wakati ule. Lakini ikiwa kusudio ni chokochoko na kutia, yani kuwekeana undani, tizama na watu na kudharauliana, ndio inakuja hapa katazo katika masala ya najwa. Na ukitazama sura hii inaelezea zaidi yale yanayotokezea katika jamii za Kiislamu, na kwamba jambo hili liloanza kwa kutoa hukumu Mwenyezi Mungu ya idhar ya alladhi yudhahiru, mwenye kufanya dhihar, yani kusema wewe kama mgongo wa mamangu, yani wewe haramu kwangu, ndio maana yake. Kauli hii ni ithm, mwanamke haachiki isipokuwa ni dhambi kubwa kwa kuleta kauli ya mila za kijahili katika Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hukumu yake kafara, kama tulivyoona kafara yake kumtoa mtumwa au kufunga siku 60 au kulisha maskini 60. Hii ndio kafara ya kosa kama hili. Kwa hivyo kutokana na maudhui hii tumeingia maudhui ya pili ambayo maudhui ya kwamba chochote kinachozungumzwa ajue kwamba Mwenyezi Mungu anasikia na anafahamu. Tukaelezea katika Aya ya 7 kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Hakuna mtu, watu waliokaa pembezoni peke yao wakawa wananong'onezana wakawa watatu kwenye kufanya najwa, isipokuwa Allah ni wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala hawezi kukaa watano isipokuwa kwamba Allah ni wasita wao. Wala adna min dhalik wala akthar, wala chini ya idadi hiyo thalatha, yani ikiwa wawili. Taban najwa lazima iwe kuanzia wawili, moja haiwezekani. Kwa hivyo kuanzia wawili, wala adna min dhalika, wala chini ya hapo, wala akthar, au zaidi ya hapo, yani nenda idadi kuanzia khamsatin, kuanzia 6, 7, 8 mpaka infinity idadi yote atakayokaa Mwenyezi Mungu maahum, anasikia kila kitu. Kwa hivyo maudhui ya kwamba ilmu Allah wa huwa sami wa huwa al-basir, ilmu ya Allah ni kubwa sana. Ilmu ya Allah ni imekamilika kwa kila kitu, na kuona kwake kumekamilika, hakuna kitu chenye kumpita, asikione au asisikie, bali wala asijue yaliyokuwemo katika nyoyo zetu. Ya'lamu khainata al-a'yun, anajua hata khiana ya macho unapofanya jambo bila watu wote wasijue mbele yako, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Wama tukhfi sudur, na vifua vyenye kuficha mambo, Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote. Kwa hivyo maudhui ya najwa imekuja hapa, watu kunong'onezana, wakawa wengine hawataki wasikie, au ikiwa wanazungumza lugha nyingine wengine wasisikie, ili wanamuuza mwenzao. Hii ni aina ya kudharauliwa, kudharau wenzako, jambo ambalo linakatazwa katika sura hii. Na ilipozungumza kwamba Mwenyezi Mungu yumo pamoja nao, wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, yuko pamoja nao popote walipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yote hayatafichwa siku ya Kiyama. Thumma, ikisha wache wafanye hao wanafiki, wache wafanye Mayahudi. Ndio sababu ikawa nini yamekuja masala haya najwa, kwa sababu walikuwa wakiona muumini anakuja anakaa anazungumza na wanafiki wenyewe kwa wenyewe, au Mayahudi na wanafiki wakikaa wanazungumza, hata wanatia wasiwasi wale, kuwahuzunisha. Liyahzuna alladhina amanu, kuwatia huzuni wale walioamini. Kwa hivyo hapa inakuja katazo kubwa kwamba najwa, ambapo kuna aina mbili tutaona sasa hivi. Mwenyezi Mungu anajua yote, thumma yunabbiuhum bima amilu, ataeleza thumma, tumeelezea thumma nafa kabla fayunabbiuhum, ndipo pale pale hapo hapo anawaambia, lakini thumma kisha baadaye wakishakufa wakazikwa wakaburini wakafufuliwa, halafu baadaye wataposimamishwa mbele ya haki subhanahu wa ta'ala pale, thumma ikisha wakati wa hisabu, yunabbiuhum bima amilu, bima amilu, kwa yale waliyofanya, kwa vitendo walivyofanya. Na amal inaingia pamoja alfi'l, kitendo, biljawarih, kwa viungo, vitendo kwa viungo na mdomo bilisan pamoja alfi'l walqaul, ukichanganya na kwa amal, amali zake mtu zote anavitenda kwa viungo vyake na anavyosema. Kwa hivyo amal aam min al-af'al, yafalu wa ya'mal. Kwa hivyo man amila, amali zake zote, usemaji wake, vitendo vyake alivyofanya, akaiba, akapiga, akaonea, kanini, akafanya ibada, akasujudu, kila kimoja ina thawabu zake, sio na kila moja ina dhambi zake kwa mujibu wa nini. Kwa hivyo amal huchanganya vyote, vitendo vyao vyote na kauli zao zote. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawm alqiyama, siku ya Kiyama, inna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Ndio alafu ikaja aya ya 7 ya 8 kwamba Mwenyezi Mungu anakataza najwa, watu kunong'onezana na huku wengine wasisikie. Alam tara anna Allaha, alam tara ila alladhina nuhu an najwa, uone kwamba wale waliokatazwa wasikae wakanong'onezana wakaacha wenzao wasisikie, kama kuwafanya wapumbavu na kuwadharau, wamekatazwa. Thumma yauduna ila ma nuhu alayhi, kisha thumma yauduna lima nuhu anhu, wanarudia tena kufanya yale waliokatazwa. Na najwa aina mbili, iko ya uovu na uwema. Katika uovu wayatanajana bil ithmi, mambo matatu yametajwa: madhambi, mazungumzo yote juu ya dhambi, Ithm wal udwan, na uadawa, uadui baina, kwa sababu wanafiki wanafanya uadui kwa waumini walioamini hasa. Hili moja aina nini? Kuwatia kero, kuwakera na kuwahuzunisha na kuwadharau na mambo yote yanakuja katika najwa hii. Najwa nini hii? Najwa nini? Yenye dhambi, yenye makosa, yenye dhambi, yenye ithmi. Kwa hivyo yatanajawna bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasul, na katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Labda tuseme kitu kimoja kwamba ithmi tumeshajua ni dhambi, kudharau wenzako, wal udwan, pengine wanazungumza kwa dhidi ya nini wadui, vitimbi vyao na mipango yao wanapanga dhidi ya waumini, al-udwan. Lakini je, Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuweko yote haya yanafanya kwa maasiati Rasul. Je, sasa yupo hayupo mtume baina yetu sisi? La, unaweza kumfanyia isyan mtume sallallahu alaihi wasallam, maasiati Rasul katika maamrisho yake na makatazo yake, ukazidharau. Hasa inapokuja katika surati Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, msitangulize lolote mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu ukasema ishapitiwa na wakati. La, hii haiwezekani kwa hivi sasa, inapplicable katika modern life au ni namna. Kwa hivyo imekatazwa hilo, usitangulize mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu Qurani au kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Bali masahaba walikatazwa pale, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii, msiinue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wala mnapozungumza naye iwe kwa heshima na adabu na muiname chini, sio upaze sauti mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa, ipite sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima iwe chini yake, wala isiwe sawa. Fawqa sauti nabii, la tajharu lahu bilqawl, msikae mkajibizana naye kwa kauli ya jahran, ya sauti kubwa, kajahri ba'dhikum li ba'd, kama mnavyokaa mkajadiliana nyinyi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, la makosa, mtakuja kupata dhambi. Na hapa inakatazwa hata inapokuwa hadithi ya Mtume, mtu akaleta lake akatia lake mbele ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudharau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina apply hapa. Kwa hivyo hapa inapokuja kauli kwamba nini, ikiwa najwa itakuwa aina mbili, ithm wal udwan wa maasiyati rasul, hilo ambalo lenye kukatazwa, najwa almadhmuma. Ama ya pili ni kwamba nini, watanajau bilbirri wattaqwa, kama ilivyokuja katika aya 9, ya alladhina amanu idha tanajaitum, mnapokaa mkanong'onezana, basi fala tatanajau bilismi waludwani wa maasiyati rasul watanajau bilbirri wattaqwa. Albir, kila jema, jema lote inakuwa katika birri inaingia. Kaeni mnong'onezane katika mambo mema, na mjue kwamba mnaponong'onezana lazima jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pawepo na taqwa, wattaqwa, na ucha Mungu. Kwa hivyo hutosema ila la maslaha ya waumini wote nazungumza nyie, lakini kwa maslaha ya jambo la kheri. Watanaja bilbirri wattaqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mjua kwamba ikiwa jambo lenyewe mna ithm na udwan na maasiyati rasul, bila shaka asas asli yake inakuwa kutoka na shetani. Kwa maana Mwenyezi Mungu anaweka wazi kabisa katika aya ya 10 aliposema innama najwa min ash-shaytan, hakika huku kunaonezana asli yake kutoka from the beginning, mina kutoka na from. Kwa hivyo kila kitu kinachofuatia katika najwa inakuwa min ash-shaytan. Inama najwa min ash-shaytan, na lengo kataja Mwenyezi Mungu hapa kwamba liyahzuna, ili wahuzunishe nani? Alladhina amanu. Na halafu akaweka wazi pia kwamba hata wakifanya yote haya, walaisa bidharrihim shay'an, akiwadhuru la jambo lolote, wanaonezana watakavyo, haidhuru kitu. Dua nani kwa ipati moyo au sio? Iko kauli tunasema iko binadamu katika viumbe hali kefa Allah anapopanga mwenyewe mipango yake yawe mambo yawe hivi, halafu binadamu atakupanga mipango yake, wala idhuru chochote kabisa. Sasa nahuzunisha watu, unajua inatia nini katika nafsi ya muumin, inatia Masikitiko kwamba na kuhisi kwamba anadharauliwa na kudhalilishwa, watu wanapozungumza wakawacha wenzao wasizungumze pamoja nao. Kwa hivyo asili yake mina shaitani yahzuna alladhina amanu. Hata hivyo wafanye wazungumze, wanong'onezane watakavyo, walaysa bidharihim shay'an illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Ikiwa biidhnillah, kwa hivyo huna njia nyingine ila kutawakkal, kumtegemea Allah basi. Wa ala Allahi, kwa Allah, sio kwa mashetani, sio kwa nini wanafiki, sio kwa yote yule. Wa ala Allahi, wala sio katika masanamu, kwa masanamu au la. Tawakkal, tegemea Mwenyezi Mungu, ujue kwamba halitokezei jambo lolote ila anapopenda Mwenyezi Mungu na anapotaka Mwenyezi Mungu. Na hii ni moja katika nguzo za imani, wa huwa alqadar, walqadar an tu'mina bilqadari khairi wa sharri. Likikufika jambo, kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitusibu jambo halitufiki ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Na jambo la kheri halitokezee ila anapopenda Mwenyezi Mungu. Hata wakikusanyika jini wal insi pamoja, kama ilivyokuja katika hadithi, illa ewe liyanfa'uka bishay'in la yanfa'uka illa bishay'in kad katabahu Allahu laka, na wako yadhuruka bishay'in, wa kudhuru kwa jambo la yadhuruka illa bishay'in qad kataba Allahu alayka, kisha kuandikia, wala hakutofutwa kitu katika jingine. Rufi'at al-aqlam, kalamu zote zimeshapaishwa, wajafat as-suhuf, na kurasa zote zimeshakauka. Kwa hivyo kitaweza kutokezea kitu kingine ila anachokitaka Mwenyezi Mungu, ila bimuradillah, ila biiradatillah, ila anapotaka Mwenyezi Mungu ndio tutafika. Kwa hivyo hapa aya kama hii inawapiga wale waliofanya najwa, wakadhalika inawapoza moyo waumini wanaposikia kwamba jambo la shetani watulitaki, na wanajua kwamba wala jambo lolote wanalosema haliwadhuru, haliwafiki wao. Kwa hivyo wafanye nini? Hakuna ila watawakkal kwa Allah. Fa ala Allahi wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Halafu kuna aya mambo ya najwa, na najwa ilikuwa nzuri na mbaya, al-ithm wal-udwan ma'a rasul mbaya, albirri wattaqwa, najwa bilbirri wattaqwa, kuzungumza kwa wema na ucha Mungu hii min Allah. Sasa ikiwa ni hivyo, tunakuja maudhui ya aya ya 11 ambayo ni muhimu sana. Aya hii tuisome kwanza, alafu tutaizungumza na kwa nini imekuja aya hii, alafu nini inakuja baada ya hapo. Muhimu sana. Tazame aya inasema nini. Aya inasema ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu bima ta'maluna khabir. Aya hii pamoja na aya ya 12 bora tusome kabisa. Ya ayuha alladhina amanu idha najaytum ar-rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah dhalika khairun lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Na maana aya mbili hizi kwa ufupi kwanza, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum, enyi mlioamini mkiambiwa fanyeni nafasi, tafassahu yani fanyeni nafasi. Idha qila lakum tafassahu fil majalis, katika vikao, katika mabaraza. Majalis wingi wa majlis, na majlis ni pale pa kukaa. Majlis tunajua vikao au mikutano, Majlis watu wanapohudhuria wakakaa wakawa wanazungumza mambo yalikuwa muhimu kwa maslaha ya watu wote, kwa maslaha ya jamii. Kwa hivyo majlis, majalis, na kitiwa muhimu katika neno huwa inakuwa pahala penye masjid, makani sujud, pahala pa kusujudi, yani pahala pa kusali masjid. Majlis pahala pa kukaa katika kikao. Kwa hivyo hapa ilipokuja kauli kama hii, mnapoambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, katika vikao, basi fanyeni fafsahu, Fanyeni nafasi. Fafsahu yafsahi llahu lakum. Allahu akbar, eh? Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyieni nyinyi nafasi. Kama maelezo baadaye, eh? Fashi ya Allah kwako wewe ni jambo kubwa sana sana, inshallah tutakuja baadaye. Kwa hivyo fafsahu yafsahu llahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu, na mkiambiwa inshuzu, hapa sema nini? Ondokeni. Idha qila lakum inshuzu fanshuzu, basi ondokeni. Yarfai llahu alladhina amanu minkum, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarfa, atawainua walioamini miongoni mwenu. Minkum, ina maana kwamba wako wengine katika hao waliojitia wameamini, kumbe wanafiki. Kwa hivyo minkum, miongoni mwenu, eh. Halafu sio hivyo tu, yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, nyinyi na hasa wale ambao waliopewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, watainua nini? Darajat, daraja si moja au mbili, darajat nyingi, daraja za juu kabisa za peponi. Unajua kauli daraja, darajat, na daraja kupanda juu, kinyume chake daraka, darakat, kila ukididimia chini, innal munafiqina fi darki al-asfal min an-nar, wanafiki katika nini? Sio daraja, daraka ya chini kabisa katika moto. Kwa hivyo darajati zinapanda daraja juu ya daraja. Tayib, hii daraja duniani au akhera, huku au huku au zote pamoja, aqwal. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anainua darajati. Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu anajua yote mnayotenda. Halafu ndio kaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha najaytumur rasul, enyi mlioamini mnaposema siri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwa ajili ya kuzungumza mambo ya personally, binafsi. Inabidi aende mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alikuja Bibi Khawla, maudhu pia ina connect na nini na aya mwanzo, Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kaja kuzungumza naye, kulikuwa munaja baina yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sio? Kwa hivyo mkitaka kuzungumza kuanzia leo, idha najaytum rasula, mnaposema siri, mazungumzo na munajaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka hakuna atakayekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazungumza bil ismi wal udwan wa ma'siyati rasul, haitakuwa ila kwa nini? Kwa mambo ya kheri, birri wa taqwa na kila kheri na islah na nini tufanye ili Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi, ikiwa mimi nimefanya kosa hili ya Rasulullah. Kwa hivyo inapokuja munajata ni muhimu, lazima watu waende waulize mambo ya personal, hawezi kuuliza watu tu hivi hivi. Mambo mengine yanahusu katika familia. Mfano mwanamke alikuja akaelezea namna gani kujisafisha baada ya nini, baada ya janaba, akamuelezea, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allah, fanya hivi fanya hivi, mpaka Bibi Aisha akasikia, akamuita mwanamke akawa anazungumza naye pembeni. Kwa hiyo munajaa ziko lazima yanatokezea mambo haya. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 12, طبعا munajaa itakuwa bilbirri wat taqwa, ya alladhina amanu idha najaytum rasula, pindipo mkikaa mkazungumza kwa siri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alaihi wasallam alayhi, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni sadaka, baina yaday, yani baina yaday bimaana kabla ya kuzungumza, toa kwanza admission fee utoe pesa za kuingilia kwanza sadaka. Na hii ni neema kwa maslaha yao na kwa sadaka. Wewe unataka kusema jambo, unataka kuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ainuliwe daraja. Unakwenda kuzungumza na nani? Na huyu mtu muqaddas aliyetakaswa, huyu mtu anashuka wahi kwake, huyu khairu khalqillah fil kaun, bora viumbe vyote duniani. Unakwenda kuzungumza tu ende hivi, ikiwa mtu yoyote, waziri yoyote katika idara yoyote katika nchi zozote za duniani, huwezi kumuona ila upite daraja chungu zima mpaka ufike, mpaka upate hiyo appointment lini. Lakini wewe unakwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hivi tu la wasaidie Waislamu wenzako waliokuwa mafakiri, katoe sadaka inshallah, chochote kile, haijatajwa kiwango, lakini Chochote, hata ikiwa dirham, ikiwa sehemu 10 ya dirham kama alivyofanya Sayyidina Ali, na ni mtu wa pekee aliyetanguliza sadaka, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kama ilivyokuja katika riwaya yake. Kwa hivyo tutazungumza baadaye, wacha tutazame kwanza jumla ya maana kabla hatujaingia katika nini, katika maana hasa ya nani. Tayib, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni mbele ya kuanza kuzungumza naye mtoe sadaqa. Dhalika khairu lakum wa athhar, hilo ni bora kwenu nyie na lenye kukutakasieni zaidi. Kitu gani dhalika? Kule kutoa sadaqa. Khair wa athhar, khair ni bora kuliko kuto kutoa, athhar inakusafisheni. Chukua katika mali zao sadaqa, tutahirukum wa tuzakikum, tutahiruhum wa tuzakihim, inawatakasa na inasafisha. Kwa hivyo moja katika mambo muhimu kabisa kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni kujisafisha nafsi yako. Tazama inavyolinganishwa baina sadaka na mtu mwenye kufanya makosa akapata nini radhi za Mwenyezi Mungu mpaka kumsafisha. Sadaka ni kitu sana. Watapowajia ajali watasema nini? Ya laiti ningelipewa japo muda mfupi, fa sadaka, na ili nikatoa sadaka. Ala, baada ya kusha kuona kwamba kumbe sadaka mna vitu vingi ndani yake, mna thawabu nyingi. Naam. Kwa hivyo hii inakuwa khairu lakum athhar, fa in lam tajidu. Sababu wakati mwingine la wewe unaweza kuwa huna au unacho lakini hamna wa kumpa. Kwa hivyo fa in lam tajidu mazi mambo mawili kwamba utakuwa huna, tajidu kwa ujumla huna cha kutoa, unacho cha kutoa huna wa kumpa. Kwa hivyo fa in lam tajidu, wallahu a'lam taban, fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim, mjue kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Naona bora hii hizi aya mbili tutaeleza kwa nini zimekuja baada ya surati Najwa. Imekuja hii aya nini? Kuwapa nafasi au ondokeni waje wengine. Kuna maelezo inshallah itakuwa darasa ya kesho biidhnillah, na umuhimu wa munaja ma Rasul sallallahu alaihi wasallam. وبهذا نكتفي kwa leo inatosha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.